Naam, tuseme hali gani mfuatiliaji wangu wa chaneli ya Kaka Fred Media. Kwa mara nyingine tena nakaribisha kwenye mafundisho ya leo. Endapo basi hujabofya alama ya subscribe, mwanangu, fanya hivyo kwa nia na kwa lengo la kujifunza na kujifundishana. Sio kasema ukitaka kujua bahari ilipo basi fuata mto kwenda, basi ndo mto huu umeukuta. Fuata tu utakuta ilipo bahari. Leo tunataka tuzungumzie njia faafu za kudai deni lako. Si umemkopesha mtu hela zako? Sasa si ni wakati wa yeye kukupa au kukuregeshea riba? Deni wanasema haliozi, au sio? Ndo vile tena. Kwa hiyo je, utaweza kumdai vipi? Jambo la kwanza ni kwamba mkumbushe kwa utaratibu. Mkumbushe tu, mpigie simu au mtumie meseji au arafa kwamba hujambo mwanangu, au hujambo yote yule rafiki yangu, saibi yangu. Bwana, ulisema mkopo huu utaukamilisha jana, lakini ona tumeingia leo. Vipi? Sijaona chochote. Kwa hiyo kwa utaratibu na ustaarabu wake ataona, oh da, kumbe yule mwanangu kumbe ndo hivi nafaa nimpe deni lake na kadhalika. Kwa hiyo mjuze tu kwa utaratibu na kwa ustaarabu. Au vile vile unaweza kumpigia simu moja kwa moja ukamjuza tu kwa nia ya kumkumbusha, mwanangu hali gani bwana, njema, natumai mkopo ulikusaidia, asante bwana, mimi na mimi nimebanwa sana mwenzio, wajua tena ndo vile changamoto leo kwako leo kwangu, na kama kawaida sina kwingine bwana, nakimbilia deni langu tu, wajua cha mtu nacho kinamsetiri mtu mwenyewe. Kwa hiyo ndo maana naomba na mimi naomba na kicho kidogo au hilo deni langu bwana, kuhusu ule mkopo niliokupa, naomba ili na mimi niweze kujisetiri. Kwa hivyo hata yule yule mdeni au mdaiwa naye ataona kwamba kidogo umemwomba kwa utaratibu na kwa ustaarabu. Kabla ya pale basi, natumai awali mlikuwa mmeelewana naye muda fulani utakuwa ama atakuwa na kurejeshea hela zako. Kwa hiyo unaweza kumkumbusha tu kwamba bwana, kutokana na deni langu hilo au mkopo wetu huo, namna tulivyoandikishana au tulivyowekeana mkataba, ona una siku moja tu, kesho au Jumamosi, tafadhali na kusihi kwa moyo mkunjufu, na kusihi kwa moyo wa maziwa, naomba sana uweze kunitayarishia hela hizo, maana Jumamosi hiyo na mimi naomba kuzifanyia kazi. Kwa hiyo namna tu ya kumkumbusha kwa mtu taratibu, mtu wa ustaarabu, naamini naye basi atawajibikia. Kwa hiyo kwa yale maneno machache naamini atawajibikia, na mwisho wa siku deni lako atakulipa. Amini usiamini. Kikubwa tu ni kwamba usije ukatumia maneno makali. Epuka sana maneno makali unapodai kwa vyovyote vile. Epuka sana maneno makali kwa yule unayemdai. Shukran kutazama na kufuatilia chaneli yetu ya Kaka Fred Aise. Usikose kufuatilia kwenye video yetu ijayo hapo hapo baada ya kubofya alama ya subscribe kwa misingi ya kupata video hiyo kwako wewe wa kwanza. Shukran, kuwa na wakati mwema, tukutane kwenye video ijayo.